Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, makombe ya kabatini hawawezi kufika, mpira unapigwa chini, magoli uhakika, yani dakika 90.
Mwana HAS_BILLION hatimaye Harmonize amekijibu kilio cha wana Yanga Sports Club ambao walikuwa wanategemea kuona wimbo unatoka na ambao pia walikaa usiku wa manane wakiwa wameusubiria wimbo uweze kutoka. Finally the song is here, na Harmonize ameweza kufanikisha kilio cha watu wengi ambao walikuwa wanasubiria huo wimbo uweze kutoka. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa siku ya jana Harmonize aliweza kuahidi watu ya kuwa ni lazima atahakikisha wimbo unatoka, kwa sababu kwanza alianza kuyauliza maswali juu ya watu ambao wangalitamani kuhakikisha kwamba wanasikia wimbo mpya kutoka kwa Harmonize, na kawa ametangaza ya kwamba ni lazima atatoa wimbo kwa ajili yao. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuweza kuwasogezea pia namna ambavyo Harmonize alikuwa ametangaza, lakini kikubwa zaidi kabla sijawapeleka kule ni kwamba Harmonize ameweza kujibu kilio cha watu wengi na tayari ameshatoa wimbo. Wimbo unaenda kwa jina la Yanga. Of course pia kama ambavyo unaweza ukawa unaona namna ambavyo iko designed, ametumia rangi kubwa zaidi tatu. Rangi ya kwanza ametumia rangi ya blue, I mean ya kijani kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Akatumia pia yangi, tunaita rangi not young, rangi ya Young Africans ambao wanatumia msemo wa daima mbele nyuma mwiko, lakini pia baadaye akaja akawa ameizungushia na rangi nyeupe ambayo inaonekana kwa mbali sana sana sana. Then kwa upande wa Harmonize akawa ametangazia watu ya kwamba jamani, ifikapo saa 4 usiku Tembo Music Wananchi, akawa ameweka alama mbili za emoji. Alama ya kwanza ikiwa ni ya kopa kopa, ambazo pia kopa ziko za aina mbili, rangi mbili, rangi fulani hivi ya kijani na rangi nyingine, pamoja na alama ya muda ambapo aliwakilisha hii kwa kutumia stopwatch. Kwa wale ambao wanafahamu stopwatch, akawa ameitumia kwa ajili ya kuonesha kwamba lazima nitafanya kitu kwa ajili ya wanayanga. Lakini pia nilijaribu kusoma comment za watu ambao walipata nafasi ya kuweza kuangalia, nikaona comment zilikuwa ni nyingi na karibia kila ambaye alipata nafasi aliweza kupenda kile ambacho Harmonize alikuwa amekiongea. Tuko tumeshikilia simu tu hapa, yani mpaka hiyo saa 4 hata ipendezi, lakini watu wengine wanasema mambo mengine mengine. Kwa mfano hapa najaribu kusoma comment, kuna mtu anasema kwamba oh, the new song is on the way, na watu wengine pia wanajaribu kutoa maoni yao kwa kile ambacho wanakisubiria. Lakini pia nimejaribu kusikiliza mara baada ya wimbo kutoka hapa namna ambavyo mapokezi ya watu yamekuwa, nikagundua watu wengi wameweza pia kuupenda wimbo. Tayari umeshatoka, unaenda kwa jina la Young. Ni wimbo mrefu pia ambao kiukweli kabisa amejitahidi kuimba. Wimbo una dakika zaidi ya 4, lakini pia nimeona alichokiandika kwenye akaunti ya Instagram, labda nikusomee pia. Anasema Yanga da Africa, akaweka emoji nyingi, akasema let's go, link on the bio. Basi wana Yanga wanavyopendaga sifa, kutaka kuonesha kwamba sisi ni wengi zaidi ya kila timu, utawaona sasa. Na kawa pia amepata likes nyingi, lakini views wengi na comment nyingi. Ana views ambao wameweza kutazama huu wimbo kama 68,376 ambao wamepata airtime ya kuweza kutazama. Lakini pia nikija kwa upande wenye comment, ana comment zaidi ya 2606. Lakini pia kiongozi wa Yanga amejitokeza hapa akasema you killed it Harmonize. Kiukweli kabisa sina la kuongeza jeshi. Na Harmonize akaiona akaja akamwambia I'm waiting for them tarehe 30 mwezi wa 8 2020. Unaweza kuona kitu ambacho kinaweza kikawa kinaendelea hapa kwenye akaunti mama zaidi ya mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea na ndivyo ambavyo pia wimbo umeweza kuachiwa, mapokezi yamekuwa kama hayo, na nikusogeze tu labda kwa kile ambacho kilijitokeza kabla ya hii, nacho pia upate kukitazama. Hivi ndivyo ambavyo hali ilikuwa kabla ya Harmonize kuweza kuachia wimbo huu.
Yanga kufa kupona, wapige waniue.
Kama unaipenda Yanga piga makofi. Wewe wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi. Ongeza ongeza tena.
E bwana, Harmonize ameachia kionjo cha wimbo ambao alikuwa ametangaza kwamba leo majira saa 4 za usiku atakiachia. Of course amefanya hivyo sasa hivi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Harmonize mwanzoni alitangaza kwamba atafanya kitu kwa ajili ya mashabiki wa timu ya Yanga, na mpaka sasa hivi unavyonisikia tayari ameshaonesha dalili ya kufanya kitu kwa ajili ya mashabiki wa Yanga. Mwanzoni kabisa alitoa kiashiria kwamba kuna kitu ambacho kitatoka at anytime t kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na nakumbuka aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kwani wananchi wenzangu kindakindaki mnatakaje? Hebu niambieni. Akaweka emoji ya tembo na akaweka emoji ya masikio ya kwamba anasikia kile ambacho wao wanahitaji akifanye. Ilikuwa ni kama kiashiria ya kwamba maybe watu wanahitaji afanye kitu kwa ajili ya Yanga, na hii imekuja mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya show ambayo imeandika historia katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo aliweza kushuka na helicopter. Lakini pia Harmonize kuweza kuishia hapo kabla kuweza kucheki kionjo ambacho unakiona hapa. Management iko inacheza kuanzia Harmonize mwenyewe, ukija kwa Mchopa hapo unamwona naye yuko anacheza, lakini pia kwa Jembe ni Jembe ambaye ndo manager pia wa Harmonize naye yuko ana enjoy pia kwa namna moja ama nyingine. Harmonize aliandika kuwa best performance you ever seen in your life. Serious energy it will be at 38th 2020 kwa Mkapa. Yani nitakuja kufanya show ambayo haujawahi kuiona kwenye maisha yako, na namaanisha kwamba ninajiandaa kwa ajili ya tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 katika viwanja vya Mkapa. Lakini pia alisema The Young African special song will be tomorrow, na hii ilikuwa ni ya jana. Akawa amesema kwamba wimbo maalum kwa ajili ya timu ya Yanga utatoka siku ya kesho, na akawa amesema kwamba this will be much better Tembo, na akasema hashtag Tembo Yanga, akawa ameendelea hivyo.
Twende mbele kwa mbele, Yanga daima pige waniue.
Yanga kufa kupona, wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi, we wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi, ongeza ongeza tena piga makofi. Aya pasha pasha, pasha, twende pasha pasha, pauni pasha, aya pasha pasha, Yanga pasha, asema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. We kama kweli shabiki damu vua shati nikuone. Shabiki kindakindaki vua shati nikuone. Kama kweli shabiki damu tua vumbi tukuone. We kama kweli shabiki damu lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele.
Wakishindana na sisi watachuma tembele.
Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake yeye alianza kwa ajili ya promotion ya kwamba anaenda kutoa wimbo kwa ajili ya timu ya Yanga. Of course ikawa imesogezwa kwa namna kama hiyo. Lakini pia dakika chache tu ambazo zimepita ameachia kionjo ambacho ndio hiki kionjo ambacho nakitazama, na kama amekisindikiza pia na ujumbe ambao unasomeka kama we do more better Tembo, yaani tunafanya vizuri kuliko kawaida. Kwa hiyo tukutane mida ya wananchi majira ya saa 4 za usiku, na naomba nitagie watoto wa Jangwani waambie hatulali mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 kwa Mkapa. Unaweza kuona kile ambacho alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kinachoashiria ujio wake mpya wa wimbo ambao ameutunga mahususi kwa ajili ya timu ya Young African. Mimi naomba niachie video kaitazame, alafu nawe pia utaniambia hiki unachokisikia hapa unakipa asilimia ngapi.
Yanga kufa kupona wapige waniue.
Yanga kufa kupona, wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi, we wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi, ongeza ongeza tena piga makofi. Aya pasha pasha, Pasha pasha, mauni pasha, aya pasha pasha, Yanga pasha, asema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. We kama kweli shabiki damu vua shati nikuone. Shabiki kinda kinda vua shati nikuone. Kama kweli shabiki damu tua vumbi tukuone. We kama kweli shabiki damu lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele,
Wakishindana na sisi watachuma tembele.
twende mbele kwa mbele, Yanga daima mbele. Wapige waniue.
Yanga kufa kupona, wapige waniue.
Basi kama unaipenda Yanga piga makofi, we wote tena twende piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi, ongeza ongeza tena piga makofi. Aya pasha pasha, pasha, twende pasha pasha, mauni pasha, aya pasha pasha, Yanga pasha, asema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. We kama kweli shabiki damu vua shati nikuone. Shabiki kinda kinda vua shati nikuone. Kama kweli shabiki damu tua vumbi tukuone. We kama kweli shabiki damu lala chini tukuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele,
Wakishindana na sisi watachuma tembele.
twende mbele kwa mbele, Yanga daima mbele.
Itafika. Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy. Mimi kuanzia leo ni shabiki wa Konde Boy. Aya. Celebrate, celebrate. Wiki ya mwananchi. Aya. Wewe. Ehe. Wazoee, wazoee. Unawauma. Hii. Wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na